Shikamoni.
Marahaba.
Hapana, haiwezekani.
Mani. Sasa ndo nini? Yaani bado hivi chini. Mani.
Siku nyingine leo tuondoke zetu.
Pole.
Pole Mwasha. Sasa kwani ulikuwa uoni unatembeaje sasa hivi? Aya, nyanyuka. Mkitembea mwangalie na chini. Halo.
Ah, Safina. Ah, sasa nisikilize. Njoo moja kwa moja mpaka hapo njia panda. Ukifika hapo njia panda, usiende njia hii ya mbele. Njoo njia hii ya nyuma, barabara inayoshuka hiyo. Utakuja kukuta Saili ameanguka. Unachotakiwa sasa, umnyanyue Saili. Tahadhari, usiende mbele hata hatua moja, urudi naye nyuma. Umeshanielewa?
Nimekuelewa baba.
Tahadhari, nakupa tena, usiende hata hatua moja mbele, unatakiwa urudi nyuma, alafu ugeuke uondoke naye. Nakuuliza, umenielewa?
Haya, naenda sasa hivi baba.
Sawa.
Tahir.
Mama.
Nyanyuka mwanangu. Pole. Usije ukapiga hata hatua moja kwenda mbele. Sawa? Hayo ni maagizo ya babu yako Mzee Kama. Sahil hayuko sawa, mwache akapumzike.
Tokea nianze uchawi wangu sija kukutana na maajabu kama ya leo. Maana ulivyonipa ule mzigo, nikaenda mpaka pale nikafanya ninavyojua mimi. Akaja, alivyokuja tu anafikia bado hivi ili akanyage. E bwana, alikula mtama chini pu, mpaka mwenyewe nikashangaa. Huyu vipi, kuna nini leo?
Mimi nafahamu kila kitu. Kila kitu kilichotokea mimi nakifahamu. Huyu anajiita shujaa au jemedali. Mimi ni kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu.
Sijawahi kushindwa kitu chochote. Mimi ni mwamba. Ninachotaka kukisema tu, tunapigana vita kuanzia kwetu kwenda kwake. Hatuwezi kupambana na matawi. Sisi tunashindana na shina, na tukilishinda shina likianguka chini, matawi yanakuwa hayana kazi. Sasa tunaenda kupambana na huyu anajiita jemedari, huyu anajifanya yeye shujaa. Ninachotaka, inabidi tuchote unyayo wake na tuufunge katika kitambaa cheusi. Sijui umenielewa?
Yaani hapo nimekuelewa, yaani hata sasa hivi.
Lakini mume wangu, hivi hivi mnavyovifanya mnapata faida gani? Vinawasaidia nini hivi vitu? Acheni bwana.
We kelele we. Wewe ndio maana umekonda konda we, unenepi. Uchawi unanenepa. Nione mwenzio unavyonenepa. Nanenepa kwa ajili ya uchawi. Angalia mwili wako hata steki hauna.
Boga, mimi ndiye niliyekutuma kazi, mimi ndo nilokufundisha kazi. Achana na huyu, na wewe ndo msimamizi mkuu wa hili jukumu. Huyu achana naye.
Twende.
Nahitaji muifanyie hiyo kazi,
Sawa.
naweza mkaenda.
Twende huko.
Mimi ni mwamba, sijawahi kushindwa na kitu kipombongo.
Mama, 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 ah, nione, ah, oh la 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 la. Baba nione, wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione, wanadamu wabaya, nione, ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama.
Mke wangu, mbona bado upo hapa? Haujaenda kufanya ile kazi niliyokutuma? Nakuuliza tena, ile safari niliyokutuma bado haujaenda?
Kwani mume wangu, mimi nikienda nisipoenda nasaidia nini? Sina msaada wa aina yoyote. Ah, mi siendi bana, mtini mtu mwingine, mi siendi.
Sasa nisikilize, Boga anakusubiri ili mwende mkachote unyayo wa mzee Kama. Sasa kama hautaki kwenda,
Sasa hizi nywele wewe unazipeleka wapi eh?
hizi nina kazi nazo. Kuna kitu nataka nizifanyie kuhusu wewe. Wewe si jeuri, hautaki kwenda eh?
Sawa basi nitaenda, ila naomba uniahidi kitu, nikienda unanipatia hizo nywele.
Hiyo najua mimi.
Kisusu, Kisusu,
Mama, unaniita?
Hapana.
Kisusu mdogo wangu, njoo nisaidie, nipo chumbani kwa shangazi uvunguni wa kitanda.
Mbona kama hii sauti ya Dazubeda aliyepotea mwaka jana?
We, mbona darasani?
Ndugu yangu, huyu binadamu sio wa kawaida. Kwa sababu gani? Umeona wapi binadamu hana unyayo? Wewe umeshawahi kuona wapi?
Kiukweli hata mimi ananishangaza. Binadamu gani anatembea hana hata unyayo mguuni? Huoni?
Wewe ngoja, angalia hapa pale. Basi kapita yeye pale.
Mimi nikisemaga wewe mume wangu, mimi sitaki kufanya ushirikina, hataki hata kunisikia. Na kila nikimwambia mimi siwezi, mimi sijazaliwa kwenye maadili haya, ananilazimisha. Sasa basi, sitofanya tena hii kazi. Leo ndo mwanzo na mwisho. Sitaki, nitakuja kufa bure mimi. Wewe mtu gani yule? Ah ah, sitaki.
Basi sawa, nisikilize nikwambie, kama kazi yenyewe ndo hii, Kipombogo aje kufata mwenyewe, yaani aje afanye mwenyewe kabisa.
Ndio.
Mimi nimeshindwa, siwezi kumfuatilia mtu ambaye hana unyayo.
Sawa. Hilo ni wazo zuri.
Sawa, tusibishane hapa njiani, naomba tu tukampelekee majibu mwenyewe, ayafanyie kazi.
Hilo ndo neno.
Kipombogo, tokea nianze uchawi wangu sijawahi kuona uchawi sugu na konki kama huu. Yule mzee hana unyayo. Hili limenishangaza sana na limeniumiza pia. Mimi sijawahi kuona uchawi design gani, na kama hivi Kipombogo, mimi nimeshindwa.
Kama Ramadhani kama. Huyu ni mkuu wa wachawi katika kijiji cha Mkalialonge, na anafanikisha mambo yake, anatoa kafara, na ndio maana mambo yake yanafanikiwa. Tusiwe tayari kuanguka.
Sasa na sisi tuwe tayari kutoa sadaka ya kafara ili tufanikiwe katika mambo yetu, tumshinde, tuweze sisi kupata nguvu zaidi na tuweze kumshinda katika mamlaka yake. Inabidi tutoe kafara ya damu zetu, inabidi tutoe kafara ya watoto zetu. Mimi nitamtoa mwanangu Sarafina kafara.
Hapana, mimi sipo tayari. Yaani unataka tumtoe mtoto wetu kafara?
We, mimi ndio baba mwenye mtoto, nimekwambia nitamtoa mwanangu Sarafina kafara.
Mwambogo, achana naye huyu. Mimi nipo tayari. Unajua nyumbani kuna hazina yetu ile. Ile inafanya nini? Sibona nitoe kafara tu niwe mkubwa.
Nisikilize mke wangu, lazima tumtoe kafara mtoto wetu. Mtoto wetu Sarafina lazima tumtoe kafara. Tunahitaji ukubwa, tunahitaji tushinde katika hii vita. Wewe upo tayari unaenda vitani alafu unashindwa vita? Unaelewana?
Ndio. Kama nitakuwa tena mimi sina kizazi, ina maana ndo nife mgumba?
Endeni, kumbukeni tunataka tutoe kafara ya damu zetu.
Sawa, twende.
Tatizo lenu ni lile lile. Huwa ninapotoa mimi agizo langu natakiwa lifanyiwe kazi. Kama ile siku Sahili nikamtuma akaenda kuharibu. Sasa sitaki jambo lile litokee. Sasa nawaambia kwanza, pole sana Sahili kwa matatizo yaliyokukuta na mwalimu kukupa barua wakati mwenyewe ukwenda shule, yule kampa yule, yule kampa yule, ile ilikuwa kama nusura kwako, kwa sababu kama angekupa mkono kwa mkono, kwa sasa hivi hatupo pamoja na wewe, lakini ilikuwa kama Mungu kuleta nusura zake, na kile kitu kilichochimbwa pale barabarani pale, nilivyoona mjukuu wangu atapotea, nikaingilia kati, kakupiga mtama, ukaanguka mbali, lakini kama ungekanyaga pale, basi ulikuwa umekwisha.
Sasa babu, wewe uliwezaje yani ukiwa huko mbali kijijini alafu ukanikata mimi mtama nikiwa huku?
Si nimekuambia nimekuja pale kama upepo. Unajua upepo spidi yake? Acha wewe, upepo na spidi kali. Hapa tulipo hapa kilomita 300 sekunde tu mtu kafika, sio dakika, sekunde ni mtu kashafika. Wewe babu nini wewe? Ngojea tu babu, endelea kusoma soma, alafu kuwa kidogo hivi nikupe vitu nayo starehe. Kwa mara nyingi sana napo hapa maagizo sahihi, huwa makini. Kivuruga tu tunaweza tukamkosa kabisa Safina. Niletee maji. Si nimekuambia nimekuja pale kama upepo. Unajua upepo spidi yake. Mimi nafanya shughuli zangu, lakini ikinijia tu picha ile yule yule inapotokea tu basi na mimi niko pale pale. Wewe ulikuwa una ujanja wa kuanguka wewe, sababu kile kitu ulikuwa tayari kile. Sema wanaletea mchezo kwa familia yangu.
Mungu akuweke babangu, maana vita kali.
Njoo babu, tulia hapo hapo.
Ah, kama Ramadhani kama. Sasa basi, ondokeni na shangazi yako. Ukifika pale shule mgawane. Shangazi yako aende kwa walimu, wewe takiwa uende kwenye vile vyuo vya kina mama, usiingie katika vyuo vya wanaume wenzio. Kwa vile vya wanawake, kwenye mlango ule ule, ile siku ulipochimbua kile kitu, ingia choo kile kile, nenda ukafanya haja zako mle ndani. Umeshasikia? Ukafanya haja zako mle ndani, alafu toka mle. Ukitoka endelea na shughuli zako huko nje, kwa shangazi yako. Nakupa masaa haya utaipata habari yao. Alafu shangazi yako kule shule kule hakuna kazi babu, kazi imekwisha. Shule utarudi na utaendelea masomo yako kama kawaida. Kwanza watakapomwona shangazi yako watafurahi, pia watashangaa hata kukuuliza. Kajiandae muondoke na shangazi yako.
Sawa.
Na mimi pia hapa naondoka narudi kijijini.
Ah, babu, kwa nini usitusubiri hata tuende kidogo huko shule turudi, hata ujue matokeo ya kule kilichotokea ni nini?
Sasa kuna nini tena babu? Nimeshamaliza kila kitu
Baba, sasa unatuachaje yani? Ungesubiri kweli kama anavyosema Sahil.
hapa, nimeshamaliza babu. Wewe enda zako shule, walimu watakuona, utaendelea na masomo yako kama kawaida, mjukuu wangu, hakuna lolote tena. Wakifika walimu wenyewe watakufurahia. Sema Safina, mimi niwaache bwana.
Abe baba.
Endeleeni.
Haya baba, ngoja mimi nimsubiri maana sina cha kujiandaa, naenda hivi hivi kama nilivyo.
Haya, sawa sawa.
We Kisusu, hivyo viatu ndo kakuletea Mama Samia?
Ndio.
Hem tuone. Vizuri. Sasa hivi saizi yako si saizi ya mwanangu Doli hivi. Angekuwa mwanangu hapa Doli, sasa angejaribu hapa. Hii yani hii saizi yake kabisa hii.
Lakini shangazi, nilivyokuwa hotelini na kula chakula nilisikia sauti ya Dazibeda inaniita.
We koma. Tena ukome. Kwa hiyo kama ukisikia nimetoka zangu chumbani na mudi tu ya kuongea na wewe, lakini usinikorofishe.
Kweli shangazi, tena aliniambia hivyo chumbani.
We koma! Chumbani wapi? Chumbani wapi? Wewe mikopo yako hiyo inakuzinguaga wewe. Wewe humu ndani kumekushinda. Chuku toka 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 toka. Toka. Mbwa wewe. Ah, nani?
Madam.
Be, karibu.
Asante madam. Nimekuja na tatizo moja.
Shida gani tena?
Mwanangu Sahil amefukuzwa shule. Kwa hiyo nimekuja kuuliza tatizo ni nini?
Kuja shule? Sisi taarifa ya Sahil kufukuzwa shule hatuna hapa.
Labda
Kwa sababu kafukuzwa na mkuu wa shule, wewe mwache, nitajaribu kuongea naye ili tuangalie nini tupate mwafaka na nini kinaendelea pia.
basi sawa mwalimu.
Haya, asante pia.
Haya, kazi njema.
Haya, asante.
Olololo, olololololololo. Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama.
Wewe
Umenistua.
Kifaranga we mwewe, usinache
pole.
Vipi, uko poa?
mwenyewe nita
Safi, vipi?
Safi.
Mbona umeniita huku?
halinisharukani wa ubavuni, nyonga
Kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Okay, niambie.
sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kuzani nyama nazikuta chini. Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa,
Siwezi kusema, ila jaribu kutazama mboni za macho yangu ili ugundue kilichomo moyoni mwangu.
Sasa mimi nawezaje kuona huko?
naelewa, naelewa.
Wewe si umetoka hapa sasa hivi.
Moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kuzani nyama nazikuta chini.
Unaweza kuja kutazama.
Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa.
Vipi sana? Nikitazama mboni za macho yako najiona mimi tu.
Wewe ndio unayeishi ndani ya moyoni mwangu. I love you.
Yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kuzani nyama nazikuta chini. Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, naonewa, naonewa. Yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni nyonga sabuni. Kama nyota yangu imefifia angani, minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Sahil, nisaidie. Sahil! Nisaidie. Sahil!
Kama riziki anaigawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui.
Asubuhi anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ona